Wewe kile ambacho ningependa labda uzungumzie ni how should we cope with the situation ya hii COVID-19, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametokea. People are losing jobs, people are at home stressed, wengine wanapitia family conflict and all that. Wewe kama coach, hebu tueleze watu wanafaa kuhandle the situation namna gani?
Yes. Kusema kweli, hii kitu ni kitu inaleta tatanishi sana. Watu wamepoteza kazi, kuna wale wanasema hata biashara imeanguka, unapata hata mambo ya domestic violence imepanda, watoto wanaona wazazi wakipigana. Sasa hata kuna watoto ambao wanasema afadhali tungeweza kurudi shule, kwani tunaona vitu mingi hatungependa kuona kama tuko nyumbani. Na what I would like to tell to people is everybody has felt the effect. Hakuna mtu mmoja anasema ye maisha yake iko sawa. Kama ni president, kama ni popa, nakwambia hii ugonjwa wa COVID-19 imekuja ku level the ground. Na ningependa kueleza hivi, eh? Najua kuna ile tension, kuna depression, lakini hata ukiwa na tension, ukipiga mtu kofi, unapiga mkewe kofi, unatukana mumewe, na unajua kuna wanaume wengine wanapiga mabibi zao ni kama wanapiga punching bag, na pia kuna wanawake wengine mdomo inarusha risasi kama AK47. Na sasa nataka watu waelewe kitu moja, mzee na mke wote wanapitia stress kwa sababu hii maneno ya COVID-19, na pia lazima waweze kuwa na wisdom kujua ile kitu mbaya ambapo wanaweza fanya mbele ya watoto later in life, the repercussions will be seen because the environment ya nyumba hailei watoto vizuri, ushaelewa? So it's to tell people that even in this level of darkness, the light will still shine. Why am I saying that? Kama utatoka after COVID ulivyokuwa ulipoingia hii maneno ya COVID, umepoteza wakati wako. Kama kuna single person, enda kwa YouTube, soma, jiongeze information and wisdom and education. Wale ambao ndoa yenyu ilikuwa mbaya, labda mlikuwa unafikiri kupatiana talaka, hiyo ndio wakati wa kusema wacha tujaribu kurudisha mapenzi yetu yalivyo siku za kwanza tulipoanza. So COVID-19 itakuja kurudisha ndoa zingine vizuri, na sadly pia kuna wale watawachana kabisa because COVID will be a confirmation that you don't do well together. You understand? But what I would advise people is it will not always be like this. Even the darkest moment will one day give way to light. You understand? So ni kuwaeleza msifikirie dunia imeisha, msidanganywe dunia inaisha next week Friday.
Yes.
Hapana. All you need to know, we will come out of this stronger. But you will only come out stronger if you look into this COVID-19 period with the eyes of positivity. Mimi sipendi watu kulia, oh, kulia, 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 oh, kila hii ni shida, hii ni shida, hii ni shida. Mimi nataka mtu aseme after hii, what next? Kama unaona Heri Online wanasaidia watu, wanaonesha watu kweli hii dunia kuna mapenzi, kuna watu wanawajalia. Hata COVID itakapoisha, hawa watu wataenda wakisema, hata mimi nikiweza kubarikiwa, nitabariki wengine vile nilibarikiwa saa ile mimi sikuwa nayo. So that means out of this darkness, love will sprout up. And love will go deeper even after COVID imeisha. Kwa nakwambia, vile tuliamka siku moja tukaambiwa COVID iko, tutaamka siku moja pia tuambiwe COVID imeisha. Lakini what we do in this dark season, kama unaweza saidia mtu, ule msichana anakuja na kuoshea vyombo, alikuwa anaosha nguo lakini sasa hawezi kuja kwa sababu ya hizi virusi na vile serikali imesema social distancing. Usimsahau, mwambie nimekutumia 1,000, nimekutumia 2,000, tafadhali weza kulisha watoto wako na jamii yako. Ndio unaona huyo after COVID imeisha, hata akikuja kukufanyia kazi atakuja na roho, yani ile na furaha, anasema huyu aliweza kunikumbuka wakati haingekuwa, nisingekuwa na pahali mbele wala nyuma. So ningependa kueleza watu, kama una shilingi moja extra, usiseme ni kidogo. Uko na 1,000, usiseme ni kidogo, kwa sababu hiyo elfu yako moja ukichukua 200 upatie mtu mwingine, hiyo 200 itamlisha yeye, bibi yake na watoto wanne. Wewe labda 1,000 ni kidogo kwa sababu umezoea kukula kwa hizi moteli kubwa kubwa, unalipa 3,000 kila wakati ambapo unaenda kukula. Chukua 200, mpatie ule mtu pahali, Na hiyo 200 itaweza kulisha mtu. Na nakwambia, wacha nikwambie kitu moja. Au ukipatia mzee ama mama ule anakuoshea nguo ama mfanyikazi 200 ama 1000, watoto wake hawezi kujua, lakini wakila wanapata furaha, wanasema leo tumeweza kula mboga, nyama ama mayai. Hiyo furaha ndani ya roho yako ni maombi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua ulipatiana wewe na hao watoto wakujui, lakini hiyo furaha kutoka wao watoto ni maombi kwa Mwenyezi Mungu, na baraka itakuja kwako ule alipatiana. Ushaelewa? Si lazima usaidie mtu pia unajua.
Wow.
Kama sasa Heri Online wako na database, kuna makanisa. Si lazima uende upatie mtu unajua ule, hapana. Sema tu mimi napatiana hii kwa roho yangu, I do it unto the Lord. Ule mtapatia, as long as mtoto wa mtu asilale njaa, bwana ya mtu asilale njaa, bibi ya mtu asilale njaa. Wewe ukiweza kulala hivyo, kuna wale unapatia chakula na ni Yesu unapatia. Yesu alisema nilikuja kwenyu lakini hamkunifungulia mlango. Nilikuwa kwa prison lakini hakuja kumtembelea. Yesu hata kuja mumuone hivi. Yesu ako kwa hao watoto wale hawajui pahali kama kesho watakula. Wewe kila saa uko na oh boy boy, mwa mwa mwa, let's have ice cream. Hakuna wakati wa ice cream sasa hivi. Na kama kuna mzazi ananisikia, kazi yake ni oh honey honey, mwa mwa, do you want pizza? Pizza kitu gani? Saitan. Hiyo weka kando tafadhali. Kando tafadhali. Hii si wakati wa kukula ice cream. Hii ni wakati wa kusema hiyo ice cream taweka kando, tutaikula after COVID-19. Kuna family karibu 4 hiyo, kuna ile kitu ya 5 liter ice cream labda unakula unanunua 2000. Na hiyo 2000 itafeed family mbili. Wewe ni ice cream tu, utapata homa.
Wow. Powerful. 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 Kutoka kwa Bwana Burale. Powerful. Ndio maana unaitwa the coach. Labda nirudi kwa
Umesema makanisa zimefungwa, lakini ni buildings zimefungwa. And even as churches, I still believe we must respect government order. Si ati tunasema serikali is against the churches. We just need to take care of our members as well as our families. So nakubali ndiyo kanisa zimefungwa, lakini neno la Bwana haliwezi fungwa. Ushaelewa? Neno la Bwana haliwezi fungwa. Sasa tunatumia WhatsApp, tunatumia Facebook and all our social media platforms to make sure we get to our people and the people of God who need to listen to the word of God. But lazima pia niongeze, si ati pia watu mnangoja tu ati mnangoja pastor akuje ahubiri. Pia wewe shika Biblia yako, enda kuna familia yako, soma Biblia. Hii pia ni wakati kama wewe ni mume wa nyumba, hii ni wakati wa kuweza kuambia watoto, hata mimi naweza wahubiria. Tukae kama familia, kama mtu wa Biblia alisema, as for me and my house we shall serve or worship the Lord. So si lazima tu tunangoja tu pastor akiingia na pastor mnakuja hapo, pastor akishatoka mumesahau tena neno la Bwana. As much as we are getting to the people, and by the way, even as a church we are doing a lot. Nimesikia kuna watu wanasema oh, makanisa hazifanyi vitu mingi. Ni labda ni vile tu hazijasemekana huko nje kabisa, lakini makanisa pia zinapatiana, zinasaidia. Kama unasikia Madam Rita amesema ana partnership na makanisa mengi sana. So the church is helping in many, many different ways. But to encourage you, also study the word of the Lord for yourself, because when Jesus died, the ground was level. The veil was torn into two. You have access to God yourself. So study the word, serve the Lord, hear God for yourself as well. But the churches are also doing, unaona mapasta wengi wanakuja Facebook, YouTube, and Instagram and Twitter, and blessing the people of God. So the church is still working, and the church has not been closed. The buildings have been closed, but the word of God stands strong, and the gates of hell shall not prevail. Hii COVID itakuja itaenda. The Bible says, the book of John chapter number 1, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. So even before Corona, the Word was there.
Wow.
So tupenda kuweza kueleza ndio, kila mtu anaumia, it's different levels. Kuna ule mtu akiwa na milioni 1 pia anaumia. Kuna ule akiwa na shilingi 1 anaumia. What I would want you to know is this, huh? Do not lose hope, because when you lose hope, your thinking is totally messed up. You can't think clearly. Kama wewe ni baba mzazi ama mama mzazi, unafaa kujua watoto wako nyumbani na wanakuangalia sana. They are depending on you to give them guidance. What am I saying? Pigia mtu simu. Hata ningependa leo kuambia watu, tafadhali call somebody, check on them.
Tell them tuko pamoja. Sometimes all somebody needs is a word of encouragement. Si hii matusi naonanga watu wanatukanana sana kwa mtandao.
Online.
Saa hii ni wakati wa kusapotiana, just give a word of encouragement, kwa sababu from Runda to Kibera, from Karen to Kawangware, from London to New York, from Lebanon to wherever, to Madagascar, everybody is going through hell and high water. So ningependa kuwaeleza hivi, tafadhali, this is a time of encouragement. Sometimes it's just mtu hataki pesa, mtu hataki chakula, mtu anataka tu one word of encouragement. Na pia kuna wale wanatuangalia sasa hivi na kusema ukweli hawajui pahali watatoa chakula ya kesho, breakfast. Na hata sisi wakati na afadhali wacha niseme hii Gidi, hii si wakati sasa unakula kuku, umeandaa kachumbari, umeweka wine hapo, unaweka kwa mtandao. Tafadhali nikikuona umeweka wine, sijui pizza, sijui kuku, tutaenda kwa Facebook tuambie angusha hiyo account. Hii sio wakati wa kutandika hizi vitu, oh, churi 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 churi. Hapana, hii ni wakati wa kuambia mtu kama unaweza kufikia through Heri, wacha nipatie Heri Online 1,000, kwa sababu si mbaya kuweka chakula, lakini pia si vizuri kukwaza mtu, kwa sababu mtu anaweza kuwa ako online pali, kuna free wifi ya jirani, lakini mdomo imekauka, alafu hapo unaweka ka steak kanatoa tu mafuta kanatiririka hapa, moshi inatoka, inaumiza mtu. Shaelewa? Hii ni wakati wa kusema hii pandemic inaitwaje?
Inaumiza kweli.
Pandemic kwa Kiswahili inaitwaje?
Janga tuseme.
Janga imegonga kila mtu. Naomba tusaidiane. Leo naomba tupigie mtu simu kwambia na kujulia hali, uko sawa, niko na 1,000 naweza kupatia 500, itakusaidia ununue maziwa kesho ya watoto wako. I feel bad because kuna watoto wako online classes, ushaelewa? Na kuna wale wako online classes na wanakula sausage, wanakula pizza, wanakula Weetabix, hakuna shida. Lakini pia kuna mtoto mwingine ako online classes, ushaelewa? Lakini amelala njaa. Kama kuna wale mumebarikiwa na something extra, tafadhali, si lazima kama una jirani msaidie, na si lazima ati ikuwe mtu unajua. Enda pale sema kama kuna mjane, kuna orphans, shikeni tuwasaidie. Wale wa mama walikuwa wanatufanyia kazi sasa hawezi kuja, tuma M-Pesa, ushaelewa?
Kweli.
Lakini wakati wa sasa wale wana feel there is no light at the end of the tunnel, I want to tell you something. This coronavirus COVID-19 one day will be a thing of the past. Tutasema siku moja tutaita Thanksgiving concert, tuambie Mungu asante. Ndio kuna wale tuliwapoteza, lakini wale wamekufa kwa ugonjwa huu watakuwa ni mbegu ya mti kupanda, mti wa upendo, mti wa unity. Hawa ni what we call casualties in the line of duty. Wamepotea, wamekufa, tumelia, lakini maisha yao kupotea isikuwe nothing and useless. Tuseme there are some who died in the line of duty. The best we can do, those of us who will survive COVID-19, is to hold our hands in unity, and from now on tunafaa kujua unaweza lala na furaha, utaamka na pandemic. So tusikuwe na maringo because una pesa kuliko mwingine, una nyumba kubwa kuliko mwingine. Wakati wa leo mkubwa akikohoa unapata tension, ule wa chini akikohoa unapata tension. May love now be abound after this pandemic called COVID-19. Tupendane, hata watu wa siasa naomba mwache matusi. Sasa mnafaa kujua after COVID-19 we need unity as a country to get back together. But in this season it is love. Let us make sure nobody sleeps hungry, because I am sure kuna wale Mungu amebariki na some extra coins. Tafadhali, na kama hujui mtu yeyote, in fact hapa Heri Online nataka tuvunje record leo on Heri Online. Nataka tufeed hata kama ni familia 1,000. Let me tell you, nothing is wasted. Kuna mtu wewe unakula mayai, kuna mtu anataka sukuma wiki ya 200. Let's get together. Hii sijui unatuma wale mlikuwa mnakuliwa fare na maslay queen, hamtumi fare sasa. Hiyo pesa mlikuwa mnatuma, tafadhali sasa wacha iende ipatie mtu breakfast ama dinner ya leo usiku.
Wow.